Serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.